Atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Wengine wanafanya hypocritic salvation, wanafanya wokovu wa kinafiki. Wokovu wa kinafiki umetawala katika akili za wapendwa wengi katika siku za leo. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Wengine tumekuwa ni vikwazo, visababishi vya migogoro katikati ya familia, alafu tumeokoka. Tumekuwa tuna maisha mazuri na watu tunaoishi nao, tumekuwa tuna maisha mazuri na watu wanaotusaidia kazi, tumekuwa tuna maisha mazuri na wafanyakazi, tumekuwa tuna maisha mazuri na majirani, lakini kumbuka tu Mungu anakuona, ambaye alikuwepo hata kabla wewe hujazaliwa bado yupo anakutazama. Ambaye alikuwepo na atakaye kuwepo hata mwisho wa maisha yako bado yupo anakutazama. Mazingira ambayo unatreat wengine, mazingira ambayo unaona kama hawa watu mbona naona tu kama hawana faida kwangu, labda mimi ndo bosi, watasema nini kama wataki, maybe wapite hivi, lakini hapana, hapana, lazima utambue ile tunda la Roho, ni lazima utambue ile nafasi ambayo upo nayo katika Yesu. Je, Yesu anatreat watu wake kwa namna gani? Yesu atusaidie sana. Haleluya. Je, ingekuwa maybe Yesu anakutreat wewe kwa kukosea kosa la kwanza akakutreat vibaya, wote tungekuwepo? Tusingekuwepo. Yesu atusaidie. Haleluya. Naomba tusimame. Baba, ninakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio langu.